Moja kati ya washindani ambao walikuwa ni wakubwa kwangu alikuwa ni rafiki yangu, ndugu yangu ambaye alikuwa ni Peter Msechu. Tukawa mle ndani tunapelekeshana kweli kweli, na nataka nikwambie, tukawa kama maadui, tukawa kama hatuongei, yani kila mmoja anatafuta bidii. Ilikuwa inamuonyesha Peter Msechu alikutana na mimi na mimi na bidii, na yeye alikuwa na bidii. Yani unavyomtazama Peter Msechu amefanikiwa, sio kwamba mafanikio ya Peter Msechu ni ya kuungaunga. Peter Msechu ni kijana wa kuigwa, ninamfahamu Peter Msechu. Unaweza ukamwangalia huo mwili, lakini kiakili yuko simati na alijua kula alikotoka. Peter Msechu yuko serious na maisha toka akiwa mdogo, toka tukiwa Bongo Star Search. Sikiliza, alikuwa serious, yuko tayari, yuko lazi, yani mnaweza mkapishana, lakini jambo lake liende sawasawa, lakini malengo yake yaende sawasawa. Peter Msechu amekuwa ni kijana wa kuigwa na mfahamu toka BSS, ana bidii, ana bidii, na ndio maana pale tulikuwa tunapambana na Peter Msechu Bongo Star Search, yeye akiwa na kula fulani, mimi nakuwa kula fulani. Kwa hiyo bidii zetu zilikuwa zinachuana pale, watu walikuwa wanatutazama Peter Msechu na Pascal Cassian, Peter Msechu, Pascal Cassian, lani kulikuwa na mchuano sio wa kawaida, mimi na Peter Msechu. Kwa hiyo unapoiona mafanikio ya Peter Msechu hayakuanza leo. Unapomwona Peter Msechu ameangalia abada yake akawa imefika hatua, mimi nimekuwa mshindi wa BSS, nimekuwa namba moja. Bidii ya Peter Msechu ikampeleka mpaka namba 2. Baada ya kushinda mimi nikawa namba 1, yeye akawa namba 2. Bidii yake ilimfanya Peter Msechu akawa namba 2. Na lengo la Peter Msechu nalijua kabisa alikuwa anataka kuwa namba 1, lakini katika mashindano lazima atokee mshindi mmoja, yeye akawa namba 2. Peter Msechu kwa sababu alijua uwezo wake wa ndani, alijua yani dhamira yake ndani, alijua maisha ambayo anaishi kuwa namba 2 na uwezo wake wa kuimba, uwezo wake wa vocal. Ninamfahamu Peter Msechu ni mwanamuziki mzuri, anajua ameanzia makanisani, anajua notation muziki anaofanya mimi naufahamu kwa sababu ananifahamu na mimi namfahamu, anafahamu muziki mzuri wa notation. Peter Msechu ni mwanamuziki mzuri kuanzia BSS. Kwa tumekutana wote tunajua notation, tunajua wote mziki wa classic. Peter Msechu ni mwanamuziki mzuri kabisa. Kwa hiyo alikuwa anajua mimi ndio natakiwa ni namba 1, lakini cha ajabu akawa namba 2, lakini hakuvunjika moyo. Katikati ya huo mwaka amekuwa namba 2. Peter Msechu akaamua kwenda Tusker haraka haraka pale Kenya, akasema hapana, lazima nikajaribu na huku. Akaonyesha bidii yake, akaenda kushindana mashindano pale Tusker, na alipofika pale tena Peter Msechu akawa nambari 2, na pale ukiwa nambari 2 lile shindano la Tusker pale unapewa pesa nyingi zaidi hata za BSS. Unaona matokeo yalipotokea. Kwa hiyo alipotoka Peter Msechu kule akaja katika viwango vya tofauti na amekuwa tofauti na Msechu, yani ufahamu wake ukazidi kuongezeka, maana alienda kwenye mashindano mengine katika nchi ya jirani na akaja tofauti, na tayari Peter Msechu akawa ametengeneza connection ya nje ya nchi Kenya na huku. Kwa hiyo akawa katika level kubwa. Na alipotoka kule hakuishia hapo. Peter Msechu kutoka kwenye Tusker pale akaendelea, mara akajichomeka kuanza kuimba nyimbo za kina Magufuli za siasa. Akaona hata hapa naweza nikajaribu nikafanya, kaimba nyota nyota na ing'ale kwangu na kuombea. Akatunga wimbo huo, akaona wimbo umehiti, umeenda vizuri, ukaenda vizuri, akaona sasa mambo yamekwenda vizuri. Ghafla akasema hii ni fursa, wimbo umehiti, kuna kampeni, kuna siasa, naweza nikaubadilisha huu wimbo ukawa wa siasa wa kumsifia Magufuli kwenye kampeni, itakuwa opportunity yake. Peter Msechu aliendelea kujitahidi, aliendelea kujibidisha, aliendelea kuonyesha bidii ya kuhakikisha kwamba anatoka kwenye hali ya umaskini Kigoma, asirudi akidharauliwa. Hakukubali kukomea hapo awe mshindi wa pili katika mashindano ya Bongo Star Search. Bidii yake ilimfanya Peter Msechu akawa ndani ya siasa, na leo Peter Msechu hahangaiki tena na kuimba Bongo Flava.
Bidii yake ikamwonyesha fursa na Mungu akamwangazia, akaanza kumwonyesha, wewe sasa hivi utapita kwenye siasa, utakuwa kwenye chama. Akaanza kuimba kwa Magufuli, Magufuli akampatia nafasi. Magufuli akamuona Peter Msechu na siasa ikamuona Peter Msechu, chama cha CCM kimemuona Peter Msechu, mpaka Mama Samia amekuja kuingia kwenye madaraka. Peter Msechu yupo anajipenyeza hapa, anakwenda hapa, anakwenda hapa. Bidii ya Peter Msechu, watu wanapouona hayo mapambano wanadhani ya kwamba Peter Msechu yameanza jana au juzi. Peter Msechu ameanza muda mrefu sana. Kwa naongea na vijana ambao mnalia maisha wakati mnalala, hamshughulishi ubongo Mungu alivyowaumba. Mnalalamika umaskini, mnalalamika Mama Samia, mnalalamika siasa, mnalalamika Chadema, mnalalamika CCM. Sikilizeni, hawatawaletea mafanikio, hawatawaletea pesa. Lazima utoe uvivu, utengeneze nguvu ya bidii ili uende kwenye mafanikio yako. Na leo watu wengi wanasema Peter Msechu huyu naye ameingia kwenye connection za Cassian. Mbona haraka haraka amemjenga jumba kubwa? Tena Peter Msechu ndio wa kwanza kuonyesha mafanikio ya nyumba yake. Na kwa sababu Peter Msechu yuko kwenye mziki wa kiulimwengu, kwa hiyo kuonyesha vitu fulani fulani ni kitu cha kawaida. Sisi wengine hapana, katika mifumo yetu ya kiroho haileti mantiki. Lakini yeye kwa sababu ya mziki wa kiudunia amechagua huko kwa kuonyesha kwamba jamani nimejenga. Lakini hiyo yote pia haonyeshi kwa kujivuna. Na ninavyoona Peter Msechu haonyeshi kwa kujivuna, bali anaonyesha kama kukuinspire, yani kukupatia motisha, kukupatia mori wewe kijana. Kumbuka kwamba Peter Msechu ameanza katika hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo, Mwenyezi Mungu tena ametupa neema ili tuweze kuumega mkate wa uzima. Katika siku ya leo Mungu ameona ni vyema zaidi tuweze kupeana ujumbe wa neno la Mungu nikiwa katika maeneo ambayo ni ya pori kabisa, vijijini huku. Napenda sana maeneo haya na ninayafurahia na ninaenjoy sana kwa sababu ndiko niliko kulia zaidi, kwa sababu maeneo kama haya ni maeneo mazuri ambayo unaweza ukatafakari zaidi kwa ajili ya kumjua Mungu kwa ukubwa zaidi. Naposikia ndege zinapiga namna hii, zinalia, zinaimba, ninasikia utukufu wa Mungu. Kuna hali ya hewa nzuri asili, sio ile ya feni. Kwa hiyo huku unaweza ukajifunza vitu vingi kupitia asili. Hii inabariki sana. Na hata kama ulikuwa una mashaka na Mungu kwamba hayupo, unajua ukitembelea vitu vya asili, Mungu anajitambulisha kupitia vitu vya asili. Kwa hiyo karibu sana katika mazingira kama haya ili uweze kuenjoy. Natamani sana watu wangeelewa kwamba kuna raha kuishi mazingira kama haya. Kuna raha sana ya kuishi mazingira kama haya. Sometimes unaweza ukanywa maji kama yale. Maji, kuna maji pale unaweza ukasogea ukachukua maji ukanywa, kwa sababu maji haya yana trauma na huwezi ukaafektika. Kuna watu wanainama. Hata mimi zamani nilikuwa nikiinama kwenye huu mto, unapiga magoti, unainama, unakunywa maji. Na hata sasa hivi unaweza ukanywa maji kwa sababu haya yana trauma, hayawezi kwamba yameganda sehemu moja, kwa yana trauma yanaondoka. Kwa hiyo unaweza ukanywa kabisa na hamna shida yoyote inayoweza kuendelea. Lakini leo ninalo neno la Mungu, natamani leo tujifunze kidogo. Funika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako ulionipa. Uwe pamoja nasi mimi na mtazamaji wangu. Nifundishe kama chombo ili kusudi, nitumie kama chombo ili kusudi watu wako wakapate kukuelewa wanapoenda kujifunza kupitia andiko lako takatifu, ili kusudi Bwana wakabadilishe maisha yao na kuwaandaa kwa ajili ya uzima milele. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Biblia inasema hivi katika Methali 10 na ule mstari wa 4, maandiko matakatifu yanaeleza hivi: uvivu husababisha umaskini, lakini mkono wa mtu wa bidii hutajirisha. Ninarudia tena, anasema hivi, uvivu husababisha umaskini. Ndio, uvivu husababisha umaskini, Lakini mkono wa mtu wa bidii hutajirisha. Rafiki yangu, nataka nikwambie maandiko matakatifu hayajaweza kuacha chochote kwenye mifumo yetu ya maisha. Anazungumza kuhusiana na uvivu. Kwa hiyo ukiwa mvivu, rafiki yangu, lazima utakuwa maskini. Kuna watu ni wavivu wa kuyaamua mambo na kuyafuatilia, kwa sababu kuna wakati mwili unakuambia umechoka, lakini nataka nikwambie ukiusikiliza mwili, maana yake hapo ndipo unajenga umaskini, maana yake hapo ndipo unaleta neno uvivu, kwa sababu kuna kitu unahitaji kukifanya na hicho kitu naujua kabisa utakapokifanya kitakuletea matokeo mazuri, lakini unakuta mwili unakuambia hauna uwezo, hauwezi kufanya. Kwa hiyo unapoukubalia ule mwili, maana yake unakupeleka kwenye umaskini. Watu wengi wameusikiliza sana mwili unazungumza nini? Watu wengi wanapokuwa asubuhi kumefika, wanatakiwa waamke, lakini mwili unawaambia hapana, lala kidogo. Lakini mwili unazidi kuwaambia kwamba utafanya baadaye, hebu lala kidogo. Nataka nikwambie, mwili ukiusikiliza ndio unatengeneza neno umaskini, ndio unatengeneza neno uvivu. Kwa hiyo mvivu lazima awe maskini. Kwa hiyo mwili unapokuwa unakuambia ya kwamba lala kidogo, ya kwamba utafanya baadaye, lazima wewe ukatae ya kwamba mimi sio niliyechoka, mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Atajiri siku zote hujibidisha kufanya mambo mbalimbali, hata kama anaona mwili umechoka, anajibidisha kwa sababu afanyaye kazi juani anakula kivulini. Maana yake unaingia katika mapambano, katika jua, katika kutoa jasho. Lazima ujaribu kujitesa kuna wakati, ili kusudi baadaye uje ufurahie. Kuna watu wanaendeshwa na miili, wanaendeshwa na miili yao, wanakuwa ni wavivu. Kwa hiyo nataka nikwambie rafiki yangu, ili uweze kufanikiwa, ondoa roho ya uvivu, ondoa roho ya uvivu, usiusikilize mwili. Lazima pia ujifunze kuifanya akili yako isiwe ya kukubaliana, yani akili yako usikubalie katika mazingira ya kuliamua jambo kulifanya kwa wakati. Yani akili yako inakuwa haijishughulishi. Kwa hiyo hakikisha akili yako unaishughulisha, usifanye akili yako ikawa ibwerere. Jitahidi kutafuta, kufikiria, jitahidi kusoma, jitahidi kusoma mbinu walizotumia watu wengine wakafanikiwa. Usifanye akili yako ikawa vivu, ina uvivu wa kufikiri. Unajua kuna uvivu wa kufikiri. Sasa ule uvivu wa kufikiri ndio unaoongoza sana kuwafanya watu wawe maskini. Ishughulishe akili yako, usifanye ikawa vivu, usifanye ikawa ya kivivu. Maana yake ni kwamba ubongo wako hauchakati, haufanyi uchakate, haufanyi ufanye kazi jinsi Mungu alivyokusudia ufanye kazi. Kwa hiyo wewe upo kwa ajili ya kuwaza vitu vidogo vidogo, yaani haushughulishi akili yako, umeifanya ikawa ina uvivu, inakuletea umaskini. Kwa hiyo rafiki yangu unayenitazama hapo, natamani kukuambia kabisa, epukana na akili ya uvivu, ishughulishe akili yako kuchakata, kusoma vitu mbalimbali. Amka asubuhi, shughulisha akili yako kwa kusoma, kutafuta mbinu, wengine walifanya nini, wengine walifanya nini. Huwezi kufanikiwa kwako wewe mwenyewe tu kwa kukaa hivyo tu, lazima ushughulike, ujishughulishe akili yako, mwili na akili iende ikatafute uvumbuzi wa mambo. Unyanyuke asubuhi, nenda kwa watu wengine. Ukienda ukafika huko, utakuwa umeingiza jambo jipya. Hautakuwa kama ulivyokuwa jana. Hata kama umeenda sehemu fulani kwa miguu, lakini unaendea jambo ambalo ukilisikia ama unaenda kujifunza mahala fulani. Kuna wakati lazima uamke tu kwamba nataka nikatembelee mahala fulani. Hata kwenda kutembea kuliko kukaa, unaenda kutembea mahala fulani. Ukifika hapo mahala unaenda kujifunza, unaongeza kitu. Usiwe mtu wa kukaa tu. Yaani unakuta mwanaume amekaa tu, unakuta ni binti mwanadada amekaa tu, alafu anategemea kwamba huyu atakuja kuendesha familia na familia yake ikienda sawa sawa. Kwa hiyo mtu yeyote mvivu lazima awe maskini. Biblia inaeleza kwamba Ukiwa mvivu lazima uwe maskini, lazima unyanyuke, lazima uchukue hatua kiakili na kiroho, lazima uchukue hatua. Na ninataka nikwambie wewe ambaye unayenitazama hapo, mshughulishe mtoto wako mapema, mfanye mtoto wako ajue kuitumia akili yake na mwili wake. Usimuone mtoto akiwa bado hajakuwa yuko kwenye himaya yako, unamruhusu anaendelea kuwa amenyongorotoa nyongorotoa, yani hata kutembea kwake ni mvivu mvivu tu, hata kazi zake unakuta ni mvivu mvivu tu, ujue huyo atakuwa maskini. Yani mtu wa kufanikiwa utamjua tu hata kama akiwa akianzia mtoto, na mtu wa kuwa maskini utamjua tu akiwa bado kijana mdogo. Lazima unapomtazama mwanao, hakikisha kwamba mtu wa Mungu unamfanya mtoto wako asiwe na mifumo na tabia na mienendo inayoenda kumleta kuwa masikini. Anza kutengeneza mtoto wako kuwa mtu wa kujishughulisha katika utajiri na mafanikio. Mafanikio yana tabia zake. Ukiyaishi namna asubuhi unavyoamka, unavyokuwa unafanya kazi zako, unavyoanza kupangilia mambo yako, lazima uaksi tabia za kuwa tajiri. Mtu aliyefanikiwa, mtu wa kufanikiwa, nisikilize vizuri, uvivu husababisha umaskini, lakini mkono wa mtu wa bidii hutajirisha. Mkono wa mtu wa bidii hutajirisha. Mkono wa mtu wa bidii wa nini? Kuna watu wanafanya jambo kwamba nimeona kwamba kuuza nyanya, ukiuza nyanya nimeona watu wanatoka. Sasa hujui kwamba kila jambo linahitaji ulifanye kama linavyo kanuni yake ilivyo, lakini uongeze bidii, ufanye na kitu cha ziada. Hicho ndicho kitu kinaitwa bidii. Ndiyo, yani ndiyo kwamba safari hii ambayo wanaenda huwa wanatumia masaa 2 katika safari hii ndio ufike. Sasa ina maana ili uweze, watu wanafika masaa 2. Sasa kuna bidii, maana yake lazima uendeshe kwa spidi hiyo, ndio unaongeza, yani unaongeza vitu vya ziada ili ufike kwa wakati. Safari hiyo hiyo ambayo mnatumia magari hayo hayo ya aina moja, lakini mwingine atawahi, umenielewa vizuri, na wewe utachelewa. Gari ile ile, safari ile ile, mmeanza wakati mmoja. Kwa nini? Tunapishana namna ya bidii, ule usiriazi, ule mchakato, ule uendeshaji, yani ule umakini, ule kujibidisha, kuongeza juhudi. Safari ni moja, lakini tunafika tumeachana. Kwa lazima rafiki yangu, kila jambo lazima uliwekee bidii, uliongezee vitu vya ziada. Ndiyo, unauza duka, lazima uhakikishe kwamba katikati ya kuuza duka, ndiyo wote mnauza nguo, lakini wewe weka bidii ya kujitahidi kuweka ubunifu, kuweka juhudi, kuongeza vitu, kujibidisha zaidi, kufanya ubunifu, kutafuta uvumbuzi, kujishughulisha, kuongeza bidii, ndipo katika kufanikiwa. Usifanye sasa nimeshafungua duka ndio umekaa hivyo hivyo tu sasa, watakuja tu wateja, watakuja tu wateja, nitafanikiwa tu kwa sababu mimi nimeokoka, watakuja tu wateja. Nataka nikwambie, lazima pia uongeze vitu vya ziada. Hata Mungu mwenyewe anasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Kumbe hata Mungu mwenyewe hataki umtafute. Watu wapo wengi wanamtafuta, lakini kwa nini hawamuoni katika ukubwa? Tunatofautiana bidii ya kumtafuta Mungu. Maana yake hata Mungu mwenyewe kumtafuta anahitaji ili aonekane kwako, anahitaji uonyeshe bidii ili Mungu akutumie. Ndiyo tu wote ni watumishi, lakini viwango tunatofautiana vya kuonekana kwa Mungu, vya kutumiwa na Mungu, kwa sababu bidii ndiyo inatutofautisha. Namna ambavyo wengine tunaamua kumtafuta Mungu, namna ambavyo tunaamua kufunga, namna ambavyo tunaamua kujitoa, tuko tofauti na watu wengine. Kwa hiyo lazima ni wote mmeitwa kuwa wachungaji, lakini ili kusudi Mungu akutumie katika viwango vikubwa, lazima umtafute katika ubidii, lazima ujifunze kusoma, lazima ujue kukesha, lazima ujue kufunga, lazima ujue kujitoa katika kazi zake. Hiyo ndiyo bidii na Mungu atakutumia.
Ndio, wote ni madaktari, mmeajiriwa sehemu moja, lakini wewe unatakiwa kuwa mtu wa tofauti katikati ya madaktari wenzako. Ongeza udambwi ambao haufundishwi hata shuleni, ambao haufundishwi. Lazima utafute vitu vya ziada ili viongeze, vitengeneze neno bidii katika kufanikiwa. Wote mmeajiriwa sawa, wote mna elimu sawa, wote mlikuwa darasa 7 sawa, lakini je, kwa nini mmetofautiana katika mafanikio na katika ufanisi? Ni kwa sababu mwingine ameongeza kitu cha ziada, amejishughulisha, amejaribu kutengeneza bidii. Fikra yake haikulala tu katika kanuni zilizowekwa, ameongeza kitu cha ziada, ametafuta uwezo mwingine. Ndio wote tunaenda darasa moja, tunarudi wote saa 7, mwalimu ni mmoja, lakini kwa nini tunatofautiana katika uelewa, katika mafanikio ya kuelewa? Ni kwa sababu kwamba mwingine amekuwa akiingia darasani, akitoka darasani, wote mmetoka mkiachiwa darasani, lakini yeye anapofika halali anatafuta vitabu, anasoma. Wewe wakati unaenda huko kucheza, mwingine anasoma. Ongeza bidii. Nataka nikupe mfano mmoja. Wakati ambapo tumeingia katika mashindano ya Bongo Star Search, mimi nilikuwa ni mtu ambaye ninatafakari nyuma nilikotoka. Najua familia yetu ni duni, najua ni maskini, tena ni washirikina, wamekalia ushirikina na uganga. Nikajua kabisa kwamba kama sitafanya bidii katika shindano hili, nikiondolewa katika shindano hili, nisipate chochote katika shindano hili, nataka nikwambie kule ninakotoka ni zero. Ukoo wetu ni wa kudharauliwa, ni wa kutukanwa. Katikati ya mashindano nikasema mimi peke yangu lazima niweke bidii, lazima nijifunze, hata kama najua kuimba, hata kama najua kutoa sauti, hata kama najua kupumua, lazima niweke bidii ili niwe mshindi wa Bongo Star Search, ili nipewe zawadi. Hata kama nikiwa namba 2, lazima nihakikishe kwamba nakuwa nafanya mazoezi ya ziada tofauti na mazoezi ambayo tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo tulikuwa tunakusanyika katikati ya washindani, walikuwepo washindani ni wengi. Mmoja kati ya washindani ambao walikuwa ni wakubwa kwangu alikuwa ni rafiki yangu, ndugu yangu ambaye alikuwa ni Peter Msechu. Tukawa mle ndani tunapelekeshana kweli kweli, na nataka nikwambie tukawa kama maadui, tukawa kama hatuongei, yani kila mmoja anatafuta bidii. Ilikuwa inamuonyesha Peter Msechu alikutana na mimi na mimi na bidii, na yeye alikuwa na bidii. Yani unavyomtazama Peter Msechu amefanikiwa, sio kwamba mafanikio ya Peter Msechu ni ya kuungaunga. Peter Msechu ni kijana wa kuigwa, ninamfahamu Peter Msechu. Unaweza ukamwangalia huo mwili, lakini kiakili yuko simati na alijua kula alikotoka. Peter Msechu yuko serious na maisha toka akiwa mdogo, toka tukiwa Bongo Star Search. Sikiliza, alikuwa serious, yuko tayari, yuko lazi, yani mnaweza mkapishana, lakini jambo lake liende sawasawa, lakini malengo yake yaende sawasawa. Peter Msechu amekuwa ni kijana wa kuigwa na mfahamu toka BSS, ana bidii, ana bidii, na ndio maana pale tulikuwa tunapambana na Peter Msechu Bongo Star Search, yeye akiwa na kula fulani, mimi nakuwa kula fulani. Kwa hiyo bidii zetu zilikuwa zinachuana pale. Watu walikuwa wanatutazama Peter Msechu na Pascal Cassian, Peter Msechu, Pascal Cassian, lani kulikuwa na mchuano sio wa kawaida, mimi na Peter Msechu. Kwa hiyo unapoiona mafanikio ya Peter Msechu hayakuanza leo. Unapomwona Peter Msechu ameangalia abada yake akawa imefika hatua, mimi nimekuwa mshindi wa BSS, nimekuwa namba 1. Bidii ya Peter Msechu ikampeleka mpaka namba 2. Baada ya kushinda mimi nikawa namba 1, yeye akawa namba 2. Bidii yake ilimfanya Peter Msechu akawa namba 2. Na lengo la Peter Msechu nalijua kabisa alikuwa anataka kuwa namba 1. Lakini katika mashindano lazima atokee mshindi mmoja.
Yeye akawa namba 2. Peter Msechu kwa sababu alijua uwezo wake wa ndani, alijua yani dhamira yake ndani, alijua maisha ambayo anaishi kuwa namba 2 na uwezo wake wa kuimba, uwezo wake wa vocal. Ninamfahamu Peter Msechu ni mwanamuziki mzuri, anajua ameanzia makanisani, anajua notation muziki anaofanya mimi naufahamu kwa sababu ananifahamu na mimi namfahamu, anafahamu muziki mzuri wa notation. Peter Msechu ni mwanamuziki mzuri kuanzia PSS. Kwa tumekutana wote tunajua notation, tunajua wote muziki wa classic. Peter Msechu ni mwanamuziki mzuri kabisa. Kwa hiyo alikuwa anajua mimi ndio natakiwa ni namba 1, lakini cha ajabu akawa namba 2, lakini hakuvunjika moyo. Katikati ya huo mwaka amekuwa namba 2, Peter Msechu akaamua kwenda Tusker haraka haraka pale Kenya, akasema hapana, lazima nikajaribu na huku. Akaonyesha bidii yake, akaenda kushindana mashindano pale Tusker, na alipofika pale tena Peter Msechu akawa nambari 2, na pale ukiwa nambari 2 lile shindano la Tusker pale unapewa pesa nyingi zaidi hata za BSS. Unaona matokeo yalipotokea. Kwa hiyo alipotoka Peter Msechu kule akaja katika viwango vya tofauti na amekuwa tofauti na Msechu, yani ufahamu wake ukazidi kuongezeka, maana alienda kwenye mashindano mengine katika nchi ya jirani na akaja tofauti, na tayari Peter Msechu akawa ametengeneza connection ya nje ya nchi Kenya na huku. Kwa hiyo akawa katika level kubwa. Na alipotoka kule hakuishia hapo. Peter Msechu kutoka kwenye Tusker pale akaendelea, mara akajichomeka kuanza kuimba nyimbo za kina Magufuli za siasa. Akaona hata hapa naweza nikajaribu nikafanya, kaimba nyota nyota na ing'ale kwangu na kuombea. Akatunga wimbo huo, akaona wimbo umehiti, umeenda vizuri, ukaenda vizuri, akaona sasa mambo yamekwenda vizuri. Ghafla akasema hii ni fursa, wimbo umehiti, kuna kampeni, kuna siasa, naweza nikaubadilisha huu wimbo ukawa wa siasa wa kumsifia Magufuli kwenye kampeni, itakuwa opportunity yake. Peter Msechu aliendelea kujitahidi, aliendelea kujibidisha, aliendelea kuonyesha bidii ya kuhakikisha kwamba anatoka kwenye hali ya umaskini, Kigoma asirudi akidharauliwa. Hakukubali kukomea hapo au mshindi wa pili katika mashindano ya Bongo Sausage. Bidii yake ilimfanya Peter Msechu akawa ndani ya siasa, na leo Peter Msechu hahangaiki tena na kuimba Bongo Flava. Bidii yake ikamwonyesha fursa na Mungu akamwangazia, akaanza kumwonyesha wewe sasa hivi utapita kwenye siasa, utakuwa kwenye chama. Akaanza kuimba kwa Magufuli, Magufuli akampatia nafasi. Magufuli akamuona Peter Msechu na siasa ikamuona Peter Msechu, chama cha CCM kimemuona Peter Msechu, mpaka Mama Samia amekuja kuingia kwenye madaraka. Peter Msechu yupo anajipenyeza hapa, anakwenda hapa, anakwenda hapa. Bidii ya Peter Msechu, watu wanapouona hayo mapambano wanadhani ya kwamba Peter Msechu yameanza jana au juzi. Peter Msechu ameanza muda mrefu sana. Kwa naongea na vijana ambao mnalia maisha wakati mnalala, hamshughulishi ubongo Mungu alivyowaumba. Mnalalamika umaskini, mnalalamika Mama Samia, mnalalamika siasa, mnalalamika Chadema, mnalalamika CCM. Sikilizeni, hawatawaletea mafanikio, hawatawaletea pesa. Lazima utoe uvivu, utengeneze nguvu ya bidii ili uende kwenye mafanikio yako. Na leo watu wengi wanasema Peter Msechu huyu naye ameingia kwenye connection za Cassian. Mbona haraka haraka amemjenga jumba kubwa? Tena Peter Msechu ndio wa kwanza kuonyesha mafanikio ya nyumba yake. Na kwa sababu Peter Msechu yuko kwenye mziki wa kiulimwengu, kwa hiyo kuonyesha vitu fulani fulani ni kitu cha kawaida. Sisi wengine hapana, katika mifumo yetu ya kiroho haileti mantiki. Lakini yeye kwa sababu ya mziki wa kidunia amechagua huko kwa kuonyesha kwamba jamani nimejenga. Lakini hiyo yote pia haonyeshi kwa kujivuna. Na ninavyoona Peter Msechu haonyeshi kwa kujivuna, bali anaonyesha kama kukuinspire, yani kukupatia motisha, kukupatia mori wewe kijana. Kumbuka kwamba Peter Msechu ameanza katika hali ya kawaida. Sasa wengine wanasema huyu Peter Msechu amekuwa Freemason. Mbona haraka haraka amejenga hilo jumba la bilioni 1 labda. Peter Msechu amejenga nyumba kubwa. Lakini angalia hapo, Peter Msechu bado anaendelea, mara anauza samaki, anaenda Kigoma, huyo huyo anakwenda hivi. Vijana, nataka nikwambie neno la Mungu linasema mkono wa bidii. Ukifanya kazi kwa bidii, ukijituma, akili yako ukishughulisha, lazima Mungu atakuonyoshea mkono, lazima utafanikiwa. Ninatiwa moyo na Peter Msechu, huyu rafiki yangu, tunapoona jinsi ya juhudi zake kama vijana wengine ambao tunatafuta katika ulimwengu huu, basi natamani nikwambie kwamba tuige kuwa na moyo wa kupambana kama vile Peter Msechu alivyofanya. Usiangalie imepitika njia gani, lakini angalia kujibidisha. Kwa nini mwingine amefika? Tafuta na wewe namna ya nafasi ambayo Mungu amekupa. Kipawa chako hicho hicho kitumie vizuri. Kipawa cha Peter Msechu, Mungu nafasi yake aliitumia vizuri. Uimbaji wake Mungu aliutumia vizuri. Sikiliza, hakutaka kurudi. Na hata mimi mwenyewe nikaangalia nyuma nilikotoka, nikaona kwamba Mwanza huko kwetu sisi ni kwenda kushika mikoma ya mababu, ni kwenda kushika madawa, ni kwenda kuchimba miti ya madawa mapolini ili kusudi maisha yaende, ni kwenda kurisi uganga wa kienyeji. Nikasema siwezi tena kwenda kushika mganga wa kienyeji, lazima nifike hatua nihakikishe na kusema kwamba narudi Mwanza nikiwa Cassian na Pascal Cassian mwingine. Mpaka leo unavyoona hivi, yule ambaye alizaliwa hajasoma ndiye mimi leo ninaishi. Yule ambaye alizaliwa katika familia duni ndiyo leo mimi naishi. Waliyesema yuko hivi, Mungu ukiweka bidii atakuona. Maana yeye mwenyewe ndiye anazungumza masuala ya bidii. Kila aliyeweka bidii anafanikiwa, na mkono wa Mungu humgongeza huyo mtu, humbariki huyo mtu. Weka bidii, acha kujidharau, acha kujichukulia kawaida, ongeza bidii. Kila jambo unalolifanya weka vitu vya ziada, kila biashara unayofanya weka vitu vya ziada, ila tu usimkosee Mungu. Hakuna mtu maskini, hakuna mtu ambaye hajaumbiwa kufanikiwa. Wote tumeumbiwa kufanikiwa. Weka maisha yako katika kazi kwa mfumo wa bidii, huku ukimtegemea Mungu. Chukua nafasi rafiki yangu kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Wewe kijana unayepambana, iwe katika utume, iwe katika kusoma, iwe katika njia yoyote ya kumtafuta Mungu akuinue kumtumikia, kila kitu kinahitaji bidii. Hatukufika hapa hivi kirahisi. Hatukufika hapa kirahisi. Tuliweka bidii, tulikesha, tulilala, hatukulala. Hata hapo unapotuona tulivyo hivi, hatulali, bado tuna ndoto, bado tunajiona wakubwa, bado tunamwamini Mungu utatupeleka hapa. Usikubali kuridhika, weka bidii, endelea kujitazama huko juu mpaka siku unaingia kaburini. Kataro ya umaskini, kataro ya umaskini. Nichukue nafasi kusema Mungu akubariki, maana giza limeingia. Asante rafiki yangu, nikutie moyo wewe unayepambana, pambana, utafanikiwa katika bidii yako, utafanikiwa katika mafanikio yako. Weka bidii, bidii inatajirisha. Asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Barikiwe sana.